Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Kwa majina naitwa Joel Amos Itra, ni mkazi wa mkoa wa Mwanza. Matarajio yangu ya mkutano utakaofanyika tarehe 27 hadi tarehe 30 wa Young and Alive Summit ni kuhakikisha elimu bora inatolewa kwa vijana na kwa makundi yote, kuhakikisha vijana wanapata elimu bora na wanajiepusha na madhara ambayo yangeweza kutokea kwa vijana. Mfano hayo madhara ni mfano utoaji mimba na mengine ni magonjwa ambayo yanaweza yakatokea kwa kijana endapo kijana hatapata elimu.
Jina naitwa Furaha Mountain kutoka Mwanza, Tanzania, ni kijana msichana. Siku ya leo niko mbele yako kuzungumza na wewe kuhusiana na swala la kwa nini vijana wahudhurie Young and Youth Summit 2023. Vijana wanatakiwa kuhudhuria summit hiyo kwa sababu pia kwanza tunajifunza, pili tuna exchange ideas, tatu tunapata knowledge, lakini nne tuna create vitu vipya kutoka kwa vijana wenzetu mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali, lakini pia nchi nzima. Lakini pia bado tunapata awareness kutoka kwa viongozi wetu, lakini pia watu ambao tayari wamekwisha kututangulia. Wewe kama kijana unatakiwa kuhudhuria Young and Youth Summit 2023 kwa ajili ya faida yako binafsi.
Kwa majina naitwa Rehema Khatibu, natokea Bugando Hospital. Ninatamani kijana atakayeenda kutuwakilisha Dodoma aweze kufikisha pointi zile za vijana ambazo ni za muhimu, na asijali maslahi atakayoenda kuyapata kule, wala asipeleke ubinafsi katika target ambazo zimewekwa kwa ajili ya kufikia vijana.
Kwa majina naitwa Gladness Faustin, mimi ni kijana. Ninawaasa vijana wenzangu kushiriki katika The Young and Youth Summit itakayofanyika Dodoma kuanzia tarehe 27, kwa sababu hii itatusaidia vijana kujifunza, kuelewa mambo mbalimbali na kuweza kujua vitu ambavyo vitatusaidia katika ukuaji wetu.
Naitwa Edward Kahabi, natokea shirika la Young and Alive Summit Initiative. Siku ya leo tumeweza kufanya semina ya pili kuhusiana na mambo yatakayoweza kumuinua kijana katika changamoto mbalimbali, hususan changamoto za zinazohusiana na afya, elimu ya afya ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo matazamio yangu kwa vijana baada ya kushiriki mkutano mkuu utakaofanyika Dodoma kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 30 ya mwezi huu wa 11 ni kwamba tutaweza kutoa elimu kubwa kutokana na yale ambayo yamejadiliwa siku ya leo, yameongelewa. Kwa hiyo tutaweza kupata mwitikio mkubwa wa vijana kupata elimu kutokana na hizo suggestion ama ushauri ambao tumeuongea siku ya leo. Tumekusanya maoni mbalimbali kutoka kwa vijana mbalimbali wa rika tofauti, vyeo tofauti na experience tofauti tofauti. Hivyo ni matazamio yangu kuwa vijana watafikiwa katika kushiriki ama kupata uelewa zaidi juu ya elimu ya afya ya uzazi wa mpango. Lakini pia nipende tu kuongelea kwa wale watakaoshiriki kwenye mkutano mkuu huo wa tarehe 27 utakaofanyika Dodoma, ya kwamba ni nafasi nzuri ya kuweza kupata elimu sana sana, lakini pia kuweza kupata experience ama ujuzi kutoka katika sehemu mbalimbali, kwa sababu hii ni kanda ya Ziwa tu. Tumeweza kupata maoni mbalimbali kama tulivyomaliza katika kikao cha siku ya leo, lakini pia wataweza kupata nafasi ya kukutana na watu wapya, viongozi na mambo mengi ambayo ni mazuri. Kwa hiyo nipende tu kumshirikisha kijana ajisajili, lakini pia awe karibu kufuatilia mambo mengi mazuri yanayopatikana Young and Alive Initiative ama Young and Alive Summit 2023, kwani yana matarajio na faida kubwa na nyingi kwa kijana.
Majina yangu naitwa Lydia Birahi, ni mdau katika hili shirika la Young and Alive Initiative. Ni wito wangu, ninachotaka kuzungumza tu siku ya leo ni wito wangu kuwataka vijana na serikali na watu ambao watahusika kwenye ule mkutano, ni vizuri tukashiriki ili kusudi kuleta matokeo chanya katika jamii yetu. Nikuombe sana wewe kijana, wewe rafiki, ukipata jumbe hizi, tafadhali mwambie kijana mwingine, mwambie jirani yako ashiriki kwenye mkutano huu ambao utafanyika Mnamo tarehe 27 katika mkoa wa Dodoma, ambao utakusanya watu asilimia kubwa, stakeholders, serikali, tutakuwa pale na ni kuombe ushiriki kikamilifu, kwa sababu tunachotamani ni kuona mabadiliko chanya katika jamii yetu, hususan katika eneo zima la afya ya uzazi.
Kwa majina naitwa Miriam Sylvester Kahabi, ni daktari ngazi ya utabibu, lakini pia ni mwelimishaji rika kwenye nyanja tofauti tofauti ikiwemo afya pamoja na saikolojia. Leo hii nimekuja na shirika moja ambao tunashirikiana nao la Young and Alive Initiative ambao tunahusika na swala zima la mambo ya afya ya uzazi kwa ujumla kwenye jamii, lakini pia kwenye nchi yetu. Na shirika hili linaandaa mkutano mkubwa wa kitaifa siku ya tarehe 27 mpaka tarehe 30, ikimaanisha mwisho wa mwezi huu wa 11 mwaka 2023 katika mji wa Dodoma, kukutanisha baadhi ya watu mbalimbali, viongozi mbalimbali na mashirika tofauti tofauti katika kujadili masuala mazima ya afya ya uzazi. Kwa hiyo leo tunatoa wito kwa vijana kwa ajili ya kuweza kujitokeza kwa wingi katika kuweza kujisajili, lakini pia kuweza kujitokeza katika kuleta matokeo chanya au kuleta mambo tofauti tofauti ambayo tunatamani yaweze kuwafikia viongozi wetu, lakini pia yaweze kusababisha mbinu mbadala ya kuleta mabadiliko chanya kwenye sekta ya afya kitengo cha uzazi. And tumejaribu kutengeneza au kutafanya midahalo tofauti tofauti midogo midogo, ikimaanisha community dialogue pamoja na regional dialogue, ambayo tumekutana baadhi ya vijana, lakini pamoja na viongozi na mashirika tofauti tofauti ambayo yanadili na swala zima la vijana na watoto au afya, au pamoja na swala zima la afya ya uzazi. Tumejaribu kujadili mbinu, changamoto na vitu tofauti tofauti, si kwa Mwanza tu, lakini kwa mikoa sita, ikimaanisha Mtwara, Dodoma, Dar es Salaam, Mbeya pamoja na Arusha. Tumeweza kukutana kwa kufanya midahalo hii mifupi ili kuweza kupata na changamoto ambazo zinatokea kwenye jamii yetu, lakini pia kupata suluhisho la changamoto ambazo tunazipata sisi kama sisi vijana, lakini pia kama wanajamii wa sekta ya afya ya uzazi. Kwa tunawakaribisha sana vijana kuweza kujisajili na watu wote ambao wanatamani kuweza kujumuika nasi kwa siku ya tarehe 27 mpaka tarehe 30 Dodoma mwezi huu wa 11.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.